Bwana asifiwe. Let's turn to tuende Mathayo 27. Tutasoma pale Mathayo 27
Let's go to Matthew chapter 27. We'll read from there.
na tutaangalia swali ambalo Pilato aliuliza, utafanya nini juu ya Yesu aitwaye Kristo?
And we'll look at the question that Pilate asked, what will you do with Jesus who is called the Christ?
Na tutaangalia jinsi ambavyo Yesu anavyoonekana mbele ya watu kadhaa.
And we'll see how Jesus is perceived before several different groups.
Kwanza nashukuru Mungu sana
First, I'd like to thank God
kwa kuokoa watu wengi sana.
for saving a lot of people.
Tunashukuru Mungu kwa kulinda Benedict na mama yake
We are thankful to God for taking care of Benedict and her mom during the accident.
wakati wa ajali. Mungu ni mwema.
God is good.
Kuna baadhi ya watu wetu ambao ni wagonjwa.
There are some of our members who are sick.
Mama yake Angelike ni mgonjwa, tuendelee kumwombea.
Mama Angelica's mom is sick. Let's continue to pray for her.
Na Mama Verin pia ni mgonjwa, tuendelee kumwombea.
And Mama Verin is sick, so let's continue to pray for her.
Tuombe kwamba Mungu awasaidie.
Let's pray that God will help them.
Sasa katika kitabu cha Mathayo 27
Now, in the book of Matthew chapter 27,
nataka tusome mstari wa 22,
I want us to read verse 22,
alafu tutaanzia pale.
and we'll start from there.
Na ni swali.
And it's a question.
Mathayo 27 mstari wa 22.
Matthew chapter 27, verse 22.
Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote, asulubiwe.
Matthew 27:22, Pilate said to them, "What then shall I do with Jesus who is called Christ?" They all said, "Let him be crucified."
Nani ana Kinyarwanda? Hiyo tu, hiyo swali peke yake.
Who has the Kinyarwanda Bible? Just that question.
Pilato arabasubiza ati: Yesu yitwa Kristo ndamugira nte?
Yeah, hiyo tu. Yeah. Asante. Hebu tuombe.
Let's pray.
Baba, unatupenda, unatupenda sana. Siku ya leo tunataka tufurahie neema yako. Wewe kwenda msalabani, kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Ndio sababu tuko hapa. Ndio sababu tumeoshwa na damu ya Yesu Kristo. Ndio sababu tunajiita Wakristo. Ndio sababu tumetoka katika dhambi za dunia na tukaokoka, tukapata neema. Tunasema asante. Kama tungekuwa tumeokoka, tungekuwa tumejuana hapa hata kidogo. Lakini kwa damu ya Yesu Kristo tuna uzima wa milele. Tunataka tuseme leo asante. Tunapoangalia mlango huu, ufungue roho zetu, tujihisi kwamba uko pamoja na sisi, tujihisi kwamba uwepo wako unatusimamia, tukufurahie, tukusifu, maana wewe ni Bwana. Uinuke maana wastahili. Ni katika Kristo tunaomba, amen. Sijui umesikia nini kuhusu kusulubiwa kwa Kristo.
I don't know what you've heard about the crucifixion of Jesus.
Sijui kama unajua kwamba kusulubiwa kulikuwa kunatendeka wakati huo.
I don't know if you know that crucifixion used to happen during those times.
Watu kadhaa walikuwa wanasulubiwa wakati huo.
Several people were being crucified at that time.
Na kusulubiwa ilikuwa kama ni laana.
And being crucified was like a curse.
Ukisulubiwa basi wewe umelaaniwa.
If you were crucified, that meant you were cursed.
Na Yesu anakwenda msalabani.
When Jesus goes to the cross,
Si kwamba amekosa,
it's not that he has sinned.
lakini kwa sababu nimekosa.
It's because I have sinned.
Na anabeba dhambi zangu na anapeleka msalabani.
And he carries my sin and takes them to the cross.
Nataka leo ufikirie tuseme kwamba Bwana asante.
I want you today to just think and say, God, thank you.
Kwa hivyo nitasema hadithi iliyoko katika mlango wa 27,
So I'm going to tell the story of what's happening in chapter 27, and then we'll read together.
alafu tutasoma pamoja. Sasa walimshika jana usiku
So they captured him yesterday night
katika Gethsemane.
in Gethsemane.
Wamempeleka kwa Kayafa.
They've taken him to Cephas.
Usiku mzima walikuwa wamekaa pale.
The whole night he was there.
Wamempeleka kotini.
They have taken him to court.
Wamesema kwamba amekosa.
And they have said that he has done wrong.
Kayafa amesema akufe.
Cephas has said he needs to die.
Lakini Wayahudi hawawezi kumuua,
But the Jews cannot kill him.
hawana ile nguvu.
They don't have that authority.
Kwa hivyo asubuhi na mapema kutoka katika nyumba ya Kayafa
So very early in the morning, coming from Cephas' house
kwenda kwa nyumba ya Pilato governor
to go to Governor Pilate's house
ni maili 2, 2 miles.
is 2 miles.
Kwa hivyo wanatoka asubuhi, wamemshika, wamemfunga,
So they leave early in the morning. They have captured him. They have bound him.
wamemfanyia mambo mabaya jana usiku.
They have done very bad things to him the previous night.
Peter alimkataa,
Peter had denied him.
Juda ndiye alimpeleka huko.
Judas is the one who took him there.
Wanamshika, wanampitisha kwa vichorochoro kumpeleka kwa Pilato.
They capture him. They take him through some back roads to take him to Pilate.
Kwa hivyo kwa maili 2, tuseme kama kutoka hapa mpaka maybe 2 miles, mpaka upite kwangu elekea kabisa uende kule, itakuwa kama ni maili 2.
So for 2 miles, let's say for 2 miles, it's like from coming from here, you pass his place and you keep going a little bit. It's about 2 miles.
Wamemtembeza,
They have walked him.
wanamfikisha kwa Pilato,
They get him to Pilate and say we have captured him.
wanasema tumempata huyu. Wanasema habari za uongo,
They give wrong testimony.
wanaanza kumletea mashtaka ambayo sio ukweli.
They start to accuse him of things that are not true.
Yesu hasemi chochote, hajibu hata swali moja.
Jesus doesn't say anything. He doesn't answer even one question.
Pilato anamuuliza, kwani wewe usikii?
Then Pilate asks, why are you not hearing?
Wewe ni mfalme wa Wayahudi?
You are the king of the Jews?
Anasema wewe umesema mimi ni mfalme wa Wayahudi.
And he says, you have said that I am the king of the Jews.
Sasa Pilato anasema mimi sioni kosa lolote huyo mtu,
So Pilate says, I don't see any fault in this man.
si lazima auawe.
He must not, it's not a must that he should be killed.
Wao wanasema hapana, auawe.
But they say, no, he has to be killed.
Anauliza amefanya nini?
And he asks them, what has he done?
Wanarudia yale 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 yale.
And they just go back to the same thing they've been saying.
Kwa hivyo Pilato siku hiyo inatakikana afungue mtu mmoja.
So Pilate that day, he was supposed to release one person.
Kwa hivyo anataka afungue Yesu.
And he wants to release Jesus.
Na kabla hajafanya hivyo,
But before he does that,
bibi yake anapata ndoto usiku Yesu alipokuwa ameshikwa,
his wife had a dream that previous night, the night Jesus had been captured, and she told him that person has done nothing wrong.
ambia huyo mtu hana kosa. Kwa hivyo anaandikia Pilato, bibi yake anamwandikia barua kama bado kama amekaa kwa kiti cha hukumu.
So the wife writes a letter to him while he's sitting on the throne.
Anamwambia usimhukumu huyo mtu,
And he says, don't judge that person.
hana makosa.
He hasn't done anything wrong.
Lakini Pilato anaogopa.
But Pilate is fearful.
Anaogopa watu wanasema nini.
He is fearful of what people are saying.
Kwa hivyo badala yeye tu aseme namfungua Yesu,
So instead of him just saying, I'm releasing Jesus,
anasema nataka nifungue mtu mmoja, mnataka nani?
he says, I need to release one person. Who do you want me to release?
Na kuna mtu mwingine alikuwa jambazi,
And there's somebody else who was a crook.
a crook. Alikuwa muuaji, mnyang'anyi ambaye alikuwa amefungwa na alikuwa amehukumiwa.
He was a murderer, a thief, who had been arrested, and he had been judged.
Jina lake alikuwa anaitwa Baraba.
His name was Barabbas.
Sasa wanasema Wayahudi wanasema, wanaanza kusikizana, muulize Baraba, muulize Baraba, msiulize Yesu, muulize Baraba. Wanasikizana.
So the Jews talk amongst themselves and they say, sit and say, we should ask for Barabbas, ask for Barabbas, not for Jesus.
Wakati pale anasema mnataka nani?
So when Pilate says, who do you want?
Anasema tunataka Baraba.
They said, we want Barabbas.
Alafu anauliza swali ambalo tumesoma leo.
And then he asks them the question we have read today.
Na sasa huyu Yesu nitamfanyia nini?
So then what should I do with this Jesus?
Wanasema asulubiwe.
And they say he should be crucified.
Kwa hivyo yeye anachukua maji,
So he takes water, he washes his hands,
anaosha mikono yake, kwa sababu kufuatana na tabia za Wayahudi
because according to Jewish traditions,
kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati,
from the book of Deuteronomy,
kama una hakika hujafanya kosa,
if you're sure that you have not sinned, you take water, you wash your hands,
unachukua maji, unaosha mikono, nasema mimi nimeosha mikono yangu katika hii dhambi, mimi sikufanya.
and say, I have washed my hands of this sin, I did not do it.
Bado tunatumia hiyo mfano.
Up to now, we still use that example.
Kwa tunasema mimi nimeosha mikono yangu kwa hii kitu.
We say, I've washed my hands of this thing.
Alafu anachukua Yesu,
And then he takes Jesus, he puts him down, they beat him,
anamweka chini, wanampiga, Alafu anawapatia, nendeni msulubishe yeye.
And then he gives them to them and says, you can go crucify him.
Askari wa Pilato
Pilate's soldiers take him.
wanamchukua, wanachukua kikosi kimoja,
They take a whole company.
wanamweka kando, wanamvua nguo Yesu,
They put him aside. They strip him of his clothes.
wanamvalisha jozi la kifalme,
They put on him a robe.
wanachukua miiba, watatengeneza taji.
They take thorns and make a crown from it.
Wao wanafanya tu mchezo sasa,
They're now just playing around.
just having fun with Jesus.
They're just having fun with Jesus.
Wanafinyilia hiyo taji katika kichwa yake mpaka ishike.
They put the crown of thorns on his head until it's inside.
Kwa hivyo miiba inamchoma ndani.
So the crown of thorns going through his skin.
Wanachukua fimbo ya kifalme
They take the king's scepter and give it to him.
wanampatia, wanaanza kumfanyia mchezo,
And they start to play around.
wanampigia magoti wakisema, hey, mfalme.
And they kneel down and say, oh, the king.
Alafu wanampiga mangumi,
And then they beat him.
wanamtemea mate,
They spit on him.
alafu wanampeleka Golgotha.
And then they take him to Golgotha.
Amechoka, hajalala kutoka jana,
He's tired. He has not slept from the previous night.
amepigwa, ametokwa damu,
He's been beaten. The blood is coming out.
hana nguvu.
He doesn't have strength.
Wanampatia msalaba,
They give him the cross.
ni mzito sana, haezi tembea.
It's very heavy. He can't walk.
Kwa hivyo wanapata kijana mmoja anaitwa Simon of Cyrene,
So they find a man called Simon of Cyrene,
wanamwambia, we beba we msalaba yake
and they tell him, you carry his cross and you follow.
na we fuata. Wanampeleka mpaka Golgotha.
And they take him up to Golgotha.
Anapofika pale,
When he gets there, they strip him of his clothes,
wanamvua nguo zake isipokuwa nguo ya ndani peke yake.
except his undergarments.
Alafu wanampatia kinywaji fulani,
And then they give him a certain drink.
anakataa.
He refuses it.
Wanamwangika msalabani.
And then they nail him to the cross.
Na hapo ndo tutafika leo.
And that's where we'll get to today.
Sasa mimi na swali langu ni hili:
So my question to you is this.
Utafanya nini na huyu Yesu?
What will you do with this Jesus?
Pilato aliuliza, sasa nifanye nini na huyu Yesu?
Pilate asked, now what shall I do with this Jesus?
Nataka umuone Yesu amesimama mbele zako,
I want you to see Jesus standing in front of you.
amebeba dhambi zako.
He has carried your sin.
Unajua katika picha ambazo huwa tunaziona,
You know, within the pictures we usually see,
tunaona tu kadamu kamoja kanatokea hapa.
we just see a small thing of blood from here.
Hakuwa anaonekana hivyo.
That's not how he looked like.
Katika kitabu cha Isaya, Biblia inasema alipigwa mpaka hawakuwa wanamuona ni nani, hawakumjua.
In the book of Isaiah, the Bible says, they beat him so badly that you couldn't even make out who he was.
Hatuwezi kueleza,
We can't explain it, but we know he was beaten.
lakini tunajua alipigwa. Wewe kumbuka tu wanajeshi ako katikati, huyu anampiga anatenda kule, huyu anampiga anaenda huku,
You just remember the soldiers there in the middle. This one hits him, he goes this way. This one hits him back, he goes that way.
yaani amevimba vimba.
He's swollen.
Biblia inasema kwamba hata wangetambua uso wake unakaa namna gani.
The Bible says you couldn't even tell how his face looked like.
Kwa hivyo
So he was beaten.
alipigwa vizuri.
He was beaten very thoroughly.
Sasa anapopelekwa Kalvari Golgotha,
So when he's taken to Calvary, to Golgotha,
wakati wamemtoa hiyo nguo yake,
when they have removed his clothes,
wale wanajeshi wanapiga karata kura na nguo zake.
the soldiers cast lots on his garment.
Bado wanafanya tu mchezo.
They're still just playing around.
Walimchezea alipokuwa kwa huko,
They were playing around when he was over there.
they're just having fun.
They're just having fun.
A man is dying and they're having fun. For them it's all fun. But huyu ndio Yesu.
But this is Jesus.
Yaani amesimama pale ako uchi
He's there, he's naked,
na nyinyi mnacheza na jozi yake. Hebu piga kura, wewe utachukua, mnapiga karata, utachukua, mimi nitachukua.
and you guys are having fun with his clothes, casting lots. Will you take it? Will I take it?
They're having fun at the foot of the cross. And that's what happens after today. Sasa Yuda
So Judas,
anaona sasa alikuwa anafikiria ni mchezo pia na yeye.
even him, he thought it was just a joke.
Kina anaona sasa huyu mtu ambaye nimemsaliti haikutakikana afanye hivyo.
But now he realizes this person that I betrayed, I was not supposed to do that.
Kwa hivyo anasikia uchungu.
So he feels a lot of pain.
Sema sasa hizi pesa zinipata tu vipande 30 vya fedha.
Then he says, now this money I've gotten, it's just 30 pieces of silver.
Sitaki tena.
I don't want it anymore.
Anarudi nazo kwa wakuu wa makuhani.
He goes back to the priests.
Alafu anakiri kwamba nilifanya makosa.
And then he confesses that I sinned.
Huyu mtu hakuwa makosa yoyote.
This person had done nothing wrong.
Nimerudisha pesa zenu.
And he gives back the money.
Hawa anamwambia shauri yako.
And they tell him, that's your problem.
Sasa anatoka pale amevunjika moyo, amehuzunika, lakini hamtazami Mungu.
So he goes from there, he with a broken heart, very sad, but he does not look to God.
Shetani ambaye alikuwa amemwambia fanya hivi,
The devil who had told him to do that now judges him.
sasa anamhukumu. Ako upweke,
He is lonely
anaamua ataenda kujiua.
and he decides to go commit suicide.
Yaani badala aulize msamaha asamehewe,
Instead of going and asking for forgiveness so he could be forgiven, he says, there's no use.
sema hakuna haja, mimi naenda kujiua.
I'm going to kill myself.
Anajiua.
Then he kills himself.
Tuanze
Let's begin.
sasa. Unamwonaje Yesu?
So how do you see Jesus?
Nataka ufikirie, je, wewe ni kuhani
I want you to think, are you the priest
ambaye humtaki?
who does not want him?
Mtoe huyu Yesu hapa, hatumtaki.
Remove this Jesus from here. We don't want him.
Anafunza vitu ambavyo sitaki, mtoe, mtoe, mtoe.
He's teaching things we don't want. Take him out.
Anaharibu maisha yangu, mtoe, mtoe.
He's ruining my life. Take him out.
Sitaki Yesu kwa nyumba yangu.
I don't want Jesus in my
Sitaki mambo ya kanisa kwa nyumba yangu.
I don't want the things of the church inside my home.
Nataka niishi kivyangu.
I want to live of my own.
Kwa hivyo hawamtaki.
So they don't want him.
Mtoe aende sulubiwe.
Take him out of here, let him go be crucified.
Kuna watu wameamua hivyo.
There's some people who have decided that.
Mesema Yesu hatumtaki.
They say, Jesus, we don't want him.
Katika shule za nchi hii hawamtaki Mungu shuleni.
Within the schools of this country, they don't want God in school.
Hawezi kusoma Biblia shuleni.
You cannot read the Bible in school.
Mtoe, mtoe Yesu
Remove, remove Jesus so that we could be free, so that we could do what we want.
ndio tuwe huru, tufanye vile tunataka. Kwa hivyo umemtoa.
So they removed him.
Huwezi kwenda mkiwa na mkutano shuleni, huwezi kuomba kabla ya mkutano.
If you go and have a meeting at school, you cannot pray before the meeting.
Hawezi, mimi kama mwalimu siwezi kwenda mbele ya darasa nikasoma Biblia.
Him as a teacher cannot go before the class and read the Bible.
Kwa sababu Yesu hatumtaki.
Because Jesus, they don't want him.
Mtoe.
Remove him.
Tuishi maisha yetu.
Let's live our own life.
Na saa zingine tunaamua hivyo sisi wenyewe.
And sometimes we decide that of ourselves.
Mtoe, mtoe.
Remove him, remove him.
Tumfanyie nini huyu Yesu?
What should we do with this Jesus?
Asulubiwe.
He should be crucified.
Lakini mtuletee vitu vingine.
But bring us other things.
Mtuletee yoga,
Oh, bring yoga.
mtuletee puppies,
Bring puppies.
treat and chick or crick and cheat.
Trick and treat.
Trick and treat, mtuletee hiyo.
Bring trick and treat.
Mtuletee vitu vinakaa kama shetani, hiyo mlete.
Bring the things that look like the devil.
Lakini Yesu mtoe.
But Jesus, remove him.
Je, wewe ni kuhani?
Are you the priest?
Mtu wa pili.
The second person.
Je, wewe ni Yuda
Are you Judas,
ambaye unaishi maisha bila kumtazama Yesu?
who is living a life without looking towards Jesus?
Ndiyo makosa ulifanya, ndio ulipitia katika mambo mengi,
Yes, you have sinned. Yes, you've gone through tough times.
lakini ingawa unahuzunika,
And even though you are sad, you're not looking to Jesus.
haumtazami Kristo. Hebu tusome Wakorintho wa pili mlango wa 7
Let's read 2 Corinthians chapter 7,
mstari wa 10.
verse 2 Corinthians chapter 7, verse 10.
Biblia inasema hivi: maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti.
2 Corinthians chapter 7, verse 10. For godly grief produces a repentance that leads to salvation without regret, whereas worldly grief produces death.
Yaani ana uchungu wa dunia,
He has the grief of the world,
lakini haoni mapenzi ya Mungu.
but he does not see the love of God.
Kuna watu wana uchungu na huzuni ya dunia,
There are people who have the grief and sadness of the world.
hawapendi wanavyoishi,
They don't like how they're living, but they cannot go to God.
lakini hawezi kumwendea Mungu. Kama mtu ameshikwa na madawa ya kulevya,
If somebody has been bound by drugs, if you speak with them,
ukizungumza na yeye anakuambia mi sipendi hii vitu kabisa, sipendi,
they say, I don't like these things, I don't.
nataka nitoke kwa hii vitu kabisa, hata sipendi vile nasumbua jamii yangu.
I want to get out of these things. I don't even like how I'm messing up my family.
Lakini ukimwambia njia ya Kristo ni ukweli,
But if you tell them the way of Christ is the truth, they say they can't do that.
sema hiyo siwezi. Kuna watu anasema ametoka leo, kesho anaingia, ametoka leo, kesho anaingia.
There's some people, they get away from it today, they go back tomorrow. They get away from it the next day, they go back to it.
Anafika mahali hana matumaini.
They get to a point they have no hope.
Alafu shetani anamwambia hakuna haja ya kuishi,
Then the devil tells them, there's no point in living.
jiue tu.
Just kill yourself.
Mama hakupendi,
Your mom doesn't love you.
baba hakupendi, mke wako hakupendi,
Your father doesn't love you. Your wife doesn't love you.
wewe unasumbua watu,
You are just messing up people.
wewe una shida nyingi, kufa tu.
You have a lot of problems. Just die.
Alafu anajiua.
And then they kill themselves.
Yaani anatamani jehanamu
They prefer hell
kwa sababu anafikiria watapumzika pale
because they think that they're going to rest there instead of God.
badala ya Mungu. Wacha nikupatie mfano,
Let me give you an example.
na hii ni ukweli.
And this is the truth.
Sasa ananiita karibu saa 5 za usiku.
So this person calls me around 11 p.m.
Namwambia uko wapi?
And I ask him, where are you?
Nasema nimepanda juu ya nyumba.
And he says, I'm on the roof.
Unafanya nini huko?
He asks, what are you doing there?
Sema nimechoka, nataka nikufe.
He says, I'm tired. I want to die.
Sema mama anajua penye huko?
Does your mom know where you are?
Sema hapana, na amelala.
He says, no, she's asleep.
Na baba?
And your father?
Sema hapana.
He says, no.
Najua huyu kijana amepitia mambo mengi.
I know this boy has gone through a lot of things.
Najua kuna magonjwa yamemsumbua
I know there's been some sickness that he has, and he's really tried.
na amejaribu sana. Sasa namuuliza, uko tayari?
So I ask him, are you ready?
Nasema ndio.
And he says, yes.
Namuuliza unaenda wapi?
And I ask him, where are you going?
Utakapoanguka na uishe unaenda wapi?
When you fall and die, where are you going?
Sema sijui.
He says, I don't know.
Namuuliza Mungu amekuita?
And I ask him, has God called you?
Nasema hapana.
He says, no.
Sasa unaenda wapi?
So where are you going?
Kisha kufa, tuseme tu we enda tu tumbukia pale chini ukufe.
You just fall and die.
Lakini utakapofungua macho utakuwa wapi?
But when you open your eyes, where will you be?
Patakuwa pahali pazuri ama pahali pabaya?
Will it be a good place or a bad place?
Akasema, oh, sikuwa nimefikiria.
And he said, oh, I hadn't thought through that.
Kaambia hiyo ndio ukweli, na ni ukweli.
And I'm telling him that's the truth, which is the truth.
Kwa sababu Mungu hajakuita.
God, because God hasn't called you.
Unaua, sasa utaua.
You are killing yourself.
Utaua maisha ambayo si yako.
You are going to kill a life that's not yours.
Unafikiria ni yako.
You think it's yours.
Lakini utakapofika kule na ufungue macho, wakuuliza wewe ni nani?
But when you arrive there and you open your eyes and they ask you, who are you?
Umetoka wapi?
Where have you come from?
Nani alikuita?
Who called you?
Utasema nini?
What are you going to say?
Uongo wa shetani.
The lies of the devil.
Ati nikifanya tu hivi nitamaliza.
That if I just do this, I'll be done.
Hivyo ndio Juda alifanya.
That's what Judas did.
Hata kama umefika mahali ambapo ni pagumu,
Even if you've arrived to a place that is very hard, remember that Jesus loves you.
kumbuka Mungu anakupenda. Hata kama umefika mahali unasema sasa mimi nimechoka,
Even if you get to a place and you say, I am so tired,
rehema za Mungu ni kubwa kuliko chochote.
the grace of God is bigger than anything.
Kama hajakuita,
If he has not called you, just continue.
endelea tu. Shetani asikudanganye.
Don't let the devil lie to you.
Mtu wa tatu,
The third person, are you Pilate?
we ni Pilato. Unajua ukweli kwamba Yesu ni wa ukweli, kwamba Yesu hana makosa,
You know the truth, that Jesus is the truth, that Jesus has not sinned, that Jesus saved, that Jesus has power,
kwamba Yesu anaokoa, kwamba Yesu ana nguvu, kwamba hawa watu wanadanganya kuhusu Yesu.
that all these people are lying about Jesus.
Lakini unasema
But you say,
nyinyi mnaonaje?
what do you see?
Kwa nini unawauliza wao wanaonaje?
Why are you asking them how they think?
Unajua ukweli.
You already know the truth.
Unajua Mungu anataka uishi namna gani.
You know how God wants you to live.
Unajua cha kushika na cha kutokushika.
You know what to touch and not to touch.
Hata ukienda college, hata waseme nini,
Even if you go to college, even regardless of whatever they say, regardless of what they teach,
hata wakufunze nini, lakini unajua Yesu alisema nini.
you know what Jesus said.
Usiwaulize wao wanaona nini.
Don't ask them how they see it.
Haina haja.
It doesn't matter.
Kilicho muhimu,
The most important thing, what did Jesus say?
Yesu alisema nini? Alisema nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi.
He said, I should do this and that and the other.
Sijali profesa anasema nini.
It doesn't matter what the professor says.
Sijali hiki kitabu kinasema nini.
It doesn't matter what this book says.
Sijali kama alisema Tirek na nini na nini walikuwa mabilioni, hiyo haina maana.
It doesn't matter that they said that T-Rex were here billions of years ago. It has no meaning.
Ninajua ukweli.
I know the truth.
Mungu alisema hivi.
God said this.
Basi imekwisha.
That's final.
Kwa hivyo siulizi ati nyinyi mnaonaje? Wewe unaonaje?
So I don't ask, well, how do you see it? What do you think about this?
Nikuwe na rafiki wa msichana, rafiki mvulana, nyinyi mnaonaje?
Should I have a boyfriend or a girlfriend? How do you see it?
Nyinyi mnaonaje? Nivaa hivi, nyinyi mnaonaje?
Should I dress like this? What do you think?
Hiyo haina maana.
That has no meaning.
Usichague Baraba,
Don't select Barabbas.
chagua Yesu.
Select Jesus.
Nyinyi mnaonaje tufanye nini kwa hii party?
What do you guys see? What should we do in this party?
Tunywe pombe ama tusikunywe?
Should we drink or not drink?
Hakuna haja kujadili hiyo.
There's no point in discussing that.
Unajua ukweli.
You know the truth.
Kuishi maisha utakatifu
To live a holy life
sio ati mnakaa chini mnafikiria tufanye hivi. Hapana.
is not that you sit down and decide, oh, what should we do?
Ushapewa mwelekeo.
You've already been given the way.
Wewe fuata mwelekeo.
You follow the way.
Usiwe Pilato.
Don't be Pilate.
Ama utakuwa kama watu wa mataifa,
Or you'll be like the Gentiles,
wanajeshi.
the soldiers.
Wao ni mchezo tu.
For them, it's just fun and games.
Yesu ni mchezo tu.
Jesus is just a game.
Kanisa ni mchezo tu.
Church is just a game.
Twende tucheze.
Let's go. We play.
Let's go have fun.
Oh, let's go have fun.
Alafu tukitoka huko
And then when we come from there, we just continue on with life.
tuendelee tuna maisha. Kuna mabadiliko.
There's no change.
Mlango wa 27 mstari wa 26.
Chapter 27, verse 26.
They were playing with the Savior. Walikuwa wanacheza na Kristo. Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi akamtoa ili asulubiwe. Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praetorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji la miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mikono wake wa kuume. Wakampigia magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi." Kisha wakamtemea mate, wakautoa ule mwanzi, wakampigapiga kichwani. Walipokwisha kumdhihakia, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua wakamsulubisha. Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona Mkirenia jina lake Simeoni, huyo wakamshurutisha auchukue msalaba wake. Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa kinywaji divai ilivyochanganywa na nyongo, lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Walipokwisha kumsulubisha, wakaligawa mavazi yake, wakapiga kura, ili itimie neno lililonenwa nabii, Waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Wakaketi wakamlinda ko. Wakaweka juu ya kichwa cha mashtaka yake aliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi.
Matthew chapter 27, from verse 26 to 37. Then he released from them Barabbas, and having scourged Jesus, delivered him to be crucified. Then the soldiers of the governor took Jesus into the governor's headquarters, and they gathered the whole battalion before him. And they stripped him and put a scarlet robe on him. And twisting together a crown of thorns, they put it on his head and put a reed in his right hand. And kneeling before him, they mocked him, saying, "Hail, King of the Jews!" And they spit on him and took the reed and struck him on the head. And when they had mocked him, they stripped him of the robe and put his own clothes on him and led him away to crucify him. And they went out and found a man of Cyrene, Simon by name. They compelled this man to carry his cross. And when they had come to a place called Golgotha, which means place of a skull, they offered him wine to drink, mixed with gall. But when he tasted it, he would not drink it. And when they had crucified him, they divided his garments among them by casting lots. And they sat down and kept watch over him there. And over his head they put the charge against him, which read, "This is Jesus, the King of the Jews."
Sasa Wayahudi wamemalizana na yeye.
So the Jews are done with him.
Sasa sisi watu wa mataifa tumemchukua.
And now us, the Gentiles, have taken him.
Wale maskari wa Waroma
The Roman soldiers
wana represent sisi.
represent us.
Sasa tunamchukua, tunamtoa hiyo vazi yake,
So we take him, we strip him of his robe,
tunachukua miiba ya tunamdunga nayo
we take the crown of thorns and put it on his head, and we beat him.
na tunampiga. We kumbuka tu kikosi cha wanajeshi
Just remember the band of soldiers and one person, and everybody is beating him.
na mtu mmoja, na kila mtu anampiga. Yaani kwao ni mchezo sasa.
So for them, it's just fun.
Naenda huko napigwa, naenda huko napigwa, naenda huko napigwa.
He goes over here is beaten, there is beaten, over here is beaten.
Na juu yake kuna taji la miiba.
And on his head, there's a crown of thorns.
Ndio nataka nirudie.
And that's why I want to repeat.
Biblia inasema alipomaliza kupigwa,
The Bible says when they had finished beating him, you could not recognize him.
hungejua ni yeye. Alikuwa amevimba vibaya sana.
He had swollen so badly,
Hata ungetambua ni huyu Yesu namjua.
you couldn't even tell that this is Jesus.
Sasa baadaye ndio wanataka abebe msalaba.
And after that is when they want him to carry the cross.
Hawezi, hana nguvu.
He can't. He doesn't have strength.
Unapofika kule Golgotha,
When he arrives at Golgotha, you just think
wewe fikiria tu, mtu anatokwa na damu,
somebody is bleeding, somebody is crying,
mtu analia, na nyinyi mko chini ya pale mnacheza karata
and you are down there and you are casting lots of his clothes,
na nguo zake, just having fun.
just having fun.
Sasa shida ni hii.
So the problem is,
Saa zingine tunafikiria hiki kifo ambacho Yesu amekufa
sometimes we think that this death that Jesus died of was just a game.
ni mchezo tu. So maisha ambayo tunaishi kama Wakristo
So the life we live as Christians is not a sacrificial life.
sio maisha ya kujitolea, ni kama mchezo tu.
It's just fun.
Mimi ni Mkristo kwa jina tu,
I'm a Christian, just by face value of the name.
lakini ndani unafanya tu mchezo.
But inside, you're just playing.
Kuomba ni mchezo,
Praying is a game.
kusoma Biblia ni mchezo,
Reading the Bible is a game.
kanisa ni mchezo.
Church is just a game.
Kama si mchezo huko siendi.
If there's no fun there, I'm not going.
Na kule kushika tu kwamba mimi nataka Yesu
And that desire to just hold on to Jesus, that I want Jesus, it's not there.
haiko. Kwa hivyo himizo langu leo ni hili:
So my encouragement for you today is this.
usifanye mchezo.
Don't play that game.
Mwangalie, mwambie asante, asante sana.
Look at him. Tell him thank you. Thank you very much.
Mimi ndio natakana nipigwe, Mimi ndio nilikuwa nimekosa
I was the one who was supposed to be beaten. It's me who had sinned,
na wewe umebeba dhambi zangu.
and you have carried my sin.
Nakwambia tu asante.
I just want to say thank you.
Fikiria hivi,
Think like this.
wewe umehukumiwa,
You have been judged.
nitakana uende mbele ya wanajeshi
You were supposed to go in front of the soldiers to be stripped, you to be beaten until your teeth fall out, your eyes come out, you have no strength, and be put a crown of thorns on you.
utolewe nguo, wewe upigwe mpaka meno itoke, macho yatoke, hauna nguvu, uwekewe miba wewe, kwa sababu wewe umekosa.
You, because you have sinned.
Lakini yeye anasema ngojeni kwanza, ngojeni,
But he says, wait a second, wait.
wachana na huyo, wachana na Baraba.
Leave them alone. Leave Barabbas.
Baraba ni mwizi, lakini wacha mimi nichukue nafasi yake.
Barabbas is a thief, but let me take his place instead.
Tutasoma somo la mwisho alafu tutafunga.
We'll read their last reading, then we'll close.
Wakorintho wa pili
2 Corinthians
mlango wa 5
chapter 5,
mstari wa 21.
verse 21.
Korintho wa pili
2 Corinthians
mlango wa 5 mstari wa 21.
chapter 5, verse 21.
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
2 Corinthians 5:21, for our sake he made him to be sin who knew no sin, so that in him we might become the righteousness of God.
Nashukuru Mungu leo
I thank God today.
naweza kusema nimeokoka.
I can say that I'm saved.
Si kwamba nilinunua, si kwamba niliomba leo asubuhi,
It's not that I bought it. It's not that I prayed this morning.
si kwamba wiki hii nimefanya mazuri,
It's not because this week I've done good things, but it's just because of the grace of Christ.
lakini kwa neema ya Kristo ameniokoa.
He has saved me.
Nataka tu niseme asante.
I just want to say thank you.
Asante kwa kufungua macho yangu
Thank you for opening my eyes so that I could see him.
nikakuona. Asante kwa kubeba dhambi zangu za leo,
Thank you for carrying my sins of today, of yesterday, and of tomorrow.
za jana na za kesho. Nasema asante.
I'm saying thank you.
Kwa hivyo ninapofika hapa, hata kama moyo wangu umebeba mambo mengi,
So when I arrive here, even if my heart is burdened,
lakini ninaposikia mkiimba na moyo wangu unapata nguvu,
but I hear you sing and my soul gets strength,
macho yangu na akili zangu zinamwendea Mungu, nasema asante Baba.
my eyes and my mind go towards Christ and I say thank you.
Hata katika kuhangaika hangaika kwangu,
And even within my troubles, I want to see him and tell him thank you.
nataka nimuone, mwambie asante. Kwa hivyo tunapomaliza ibada,
So as we finish up the service, this Jesus, what will you do with him?
huyu Yesu utamfanyia nini? Jumapili ijayo tunaona akienda msalabani akisema Eloi Eloi lama sabachthani,
Next Sunday, we'll see him going to the cross and saying, Eli, Eli, Labas,
sabachthani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
my God, my God, why have you forsaken me?
Tusimame pamoja.
Let's stand up.
Nataka tu kwa muda kidogo,
I would like us to pray.
nataka kuzungumza na Mungu.
I would like you to talk to God.
Leo nataka uombe tofauti,
Maybe you want to pray differently.
lakini nataka tu mwambie asante.
Just want you to tell him thank you.
Mwambie tu asante.
Tell him thank you, Lord.
Asante kwa kufa kwa ajili yangu.
Thank you for dying on the cross for me.
Nataka tu niseme asante.
Just want to say thank you.
Tutaimba Elohim mara moja alafu nitaomba.
We shall sing again and then we pray. Elohim.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Mfikirie Yesu
Let's think about Christ.
anateseka.
He is being tortured.
Hajalala tangu jana.
He's not been to bed since the day before.
Ako peke yake.
He's all alone.
Marafiki wamekimbia,
All friends have run away.
waliomjua wanasema hatumjui.
Those who knew him now deny and say, we know him not.
Ana nguvu, lakini anataka afe
He has power, but he wants to die
kwa ajili ya dhambi zako.
because of your sins.
Saa hii ametolewa nguo
This time he's been ripped of all his garments And he's been beaten.
na amepigwa. Anatokwa na damu kila mahali.
He's bleeding profusely.
Lakini anasema atashinda
But he says he will overcome
kwa sababu anakuona wewe
because he's seeing you and he wants to save you.
na anataka akuokoe. Kwa hivyo tunataka tu leo tuseme asante.
So today I just want us to say thank you.
Asante Baba
Thank you, Lord,
kwa kutufia msalabani.
for dying on the cross for us.
Asante kuchukua mapigo yetu
Thank you for taking our beatings
ili sisi tupate kupona.
so that we would be healed.
Asante kwa kuchukua dhambi zetu
Thank you for taking our sin
ili sisi tupate kuokoka.
so that we would be saved.
Utusamee wakati tunachukulia hivi hivi.
Forgive us when we take it for granted.
Utusamee.
Lord, forgive us.
Tusamee wakati tunafanya michezo chini ya msalaba.
Forgive us, Lord, when we are playing around right under the cross.
Utusamee.
Lord, forgive us.
Tukuone wewe,
May we see you.
tukubariki, tukupende.
May we bless you. May we love you.
Asante kwa kutusamehe.
Thank you for forgiving us.
Asante kwa kutununua
Thank you for buying us and redeeming us.
na kutukomboa. Jina lako libarikiwe.
May your name be lifted up.
Sasa Baba, naomba kwa ajili ya hawa ndugu na dada.
And Lord, we pray on behalf of our brothers and sisters.
Umetushindia vita
Lord, you have won the victory for us.
na shetani hana nguvu mbele zetu.
The devil does not have power before us.
Kwa hivyo Mungu, patia kila ndugu na dada nguvu
So Lord, give every brother and sister here the power that they may overcome.
wapate kushinda. Kuna wale ambao ni wagonjwa, kuna wale ambao wamepitia mapigo makubwa sana ya shetani,
And those who are sick, there are those who have gone through very big beatings from the enemy.
lakini tunaomba wapatie nguvu wapate kushinda,
But I pray that you grant them power that they may,
kwa sababu ulimshinda msalabani.
because you defeated the devil on the cross.
Tunasema asante.
We say thank you.
Bariki kila ndugu, kila dada.
May you bless every brother, every sister.
Ni katika Kristo tumeomba.
It's in Christ's name we pray.
Amen.